Danieli, soma mtumishi haraka. Danieli 14, soma mstari wake. Danieli 8:14.
8:14, kitabu ni cha Danieli.
Ehe. Ehe.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300
Akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotaka.
ndipo patakatifu patakapotakaswa. Takaswa.
Lakini kulingana na ndugu yetu anasema ni kutakaswa vile Musa walikuwa wanatakasa, si ndio?
Kidogo kidogo kidogo, usiongee.
Mimi sitaki ni kukatwa, si ndio? Kulingana na kutakasa patakatifu kwake ni vile vile ilikuwa inatakaswa, si ndio?
Naam.
Akasema ya hapa dunia ile damu ilikuwa inawekwa ni ile ile kutakaswa hivyo, si ndio?
Duniani.
Lakini Petero wa kwanza 4:17 soma, walijua kutakasa patakatifu kama nini?
Petero wa kwanza 4.
Ehe. Na ni kwa vile mumekataa tusome vitabu vingine, leo ndio kingeeleweka, si ndio?
Ungebatizwa huku, angetoka huku.
Sasa soma andiko,
Petero wa kwanza 4.
soma 17 bwana, haraka.
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu.
Unaona sasa Petero anajua wakati siku 2300 zinaisha ni hukumu inaenda
Kuanza.
Kwanza.
hukumu inaenda kuanza kupeleleza sasa watu, si ndio?
Naam.
Kutakasa ama kutakasa ni nini? Si ni watu wanaanza kuangaliwa, vitabu vinaanza kufunguliwa, si ndio? Sisi tukaweka pale 1844 alipoingia kwa Danieli 7:13, si ndio? Tukaona Yesu 1844 anaingia patakatifu patakatifu, si ndio? Lakini kulingana na ndugu yetu anasema wakati Yesu alikufa ndio patakatifu panaenda panatakaswa pa duniani, si ndio? Lakini Petero anasema hukumu inaanza katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ehe.
Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Na ikianza kwetu sisi itakuwaje? Kumaanisha kuna hukumu inaanza kwanza ya watakatifu mbinguni, alafu mwishowe inakuja soma Revelation hiyo amesoma. Nataka usome 20, soma 12. Soma haraka mtumishi. Hizi dakika 10 zinasisha bwana.
12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
Ni akina nani hao? Watu wakubwa kwa ehe.
wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Ehe. Eh. Kabisa. Unaona sasa wapo wanaanza kuhukumiwa wale walioku wakati anaingia patakatifu, maana manabii walijua anaenda kuanzisha hukumu, ndiye inaitwa kutakasa patakatifu, wanaenda kuhukumiwa.
Patakatifu.
Soma 11:18 Ufunuo.
11:18 inasema, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa
Soma haraka. Ehe. Mataifa wakasirika. Ehe. Wakati ukaya wa kuhukumia waliokufa.
na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, nao walichao jina lako
Ehe. Na watakatifu nao walisao jina la nani?
la Mungu.
La Mungu. Kumbe sasa Yesu anapoingia pale, wakati siku 2300 zinaisha, anaenda kuanza hukumu, kuanza kupeleleza wale waliokufa kutoka Adamu, si ndio?
Hukumu.
Anaanza kupeleleza wafu, si ndio? Anapo mwisho wa miaka 1000, si ndio anashuka, si ndio? Anapokuja sasa waovu wote wanaanza kuhukumiwa, kama ni kukufa wanaanza kusoma kabisa, si ndio?
Hukumiwa.
Sasa tunapata pointi mtumishi, kutakaswa kwa patakatifu tumepata ni
Upelelezi.
hukumu ya upelelezi, si ndio? Na tukaona kuwa soma Waibrania 8 mtumishi mstari wa kwanza.
Ingia
Alafu nisome.
Waibrania 8.
Nimebakisha dakika ngapi?
Endelea, tutakwambia ikiisha.
Hapana, wao niambia hata ni mbili bwana.
Tumebakia tano.
Eh?
Tumebakia tano.
Imebakisha 5. Soma haraka sasa.
Waibrania 8:1.
Ehe.
Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
Ehe. Neno lililo kuu ndio hili. Ehe. Anaketi mkono wa kiume wa Mungu wapi? Mbinguni.
mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si wanadamu.
Ehe. Muhudumu wa patakatifu. Eh. Kabisa. Sasa simama, tunaona sasa Yesu anasimama kama kuhani mkuu wetu, si ndio?
One.
Hapo anaanza kupeleleza watu. Sasa tunaingia kwa Danieli 9. Amesema Danieli 9 iko na mfalme anaitwa Dario. Sasa wakati Ezra wanapewa amri, wanapewa na Dario kama ni pointi moja, si ndio? Sasa wakati wa Dario, maana Danieli 9:1 mpaka 20, si ndio? Inaongelelea kuhusu maneno hayo ya Danieli kuangalia mambo ya vitabu, si ndio? Lakini tukiingia majuma 70, siko na mfalme anaitwa Artasasta, si ndio? Artasasta ndio Dario.
Hapana.
Hapana.
Na mnasema hiyo ni kitu moja. Hebu soma 9 bwana.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario,
Soma. Maana maneno Danieli ameongea maneno mengi, si ndio? Kuna yale aliongea lakini hayakuwa yametimia, si ndio? Hata kama ni ufalme wa Warumi yakikuja yakitimia, si Danieli aliongea?
Aliongea bora.
Sasa hiyo shida ni nini Danieli 9 na 8 kuunganishwa?
Shida iko wapi?
Lakini wao wanakuja wanatuambia Yohana anasema. Sasa Yohana anasema na mnasema si huko. Unaona? Sasa iwezi kuwa hivyo. Hebu soma bwana haraka. Dakika ngapi hapo?
katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Ehe. Ehe. Wausao wa Medi. Ehe. Katika mwaka wa kumiliki kwake Dario.
mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu.
Ehe. Kwa kuvisoma sasa ende 20.
Mstari wake ni wa 20,
Ehe.
inasema,
Twende.
basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu wa Israeli na kuomba dua yangu mbele ya Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Ehe. Na kuomba. Ehe. Kabisa. Ehe. Eh. Ehe.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli uliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetoka sasa ili nikupe akili upate kufahamu
Eh. Eh. Kabisa. Ehe. Kabisa. Eh. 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 Kabisa. Nikupe akili ili upate kufanya nini? Nini?
mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, ilitolewa na nani?
Amri.
Hata sasa.
Si ni Artasasta, si ndio?
Atasa.
Sasa hii amri inakuja kutolewa na Artasasta. Si Danieli anakuja kupewa maono ya Danieli 8?
Eh.
Naam,
Lakini wakasema Danieli 9 na 8 ni tofauti.
Ni tofauti.
Sasa yule anatoa amri anaitwa Artasasta, si ndio?
naam.
Na Danieli 9 ukisoma moja iko na Dario. Hiyo ni pointi mbili. Unafaa kwanza hiyo kuweka kwa akili, si ndio?
Eh.
12:7 Danieli, soma.
12:7.
Soma 7 na 8. Soma 8 kwa point.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Ehe. Danieli kuna maneno alisikia lakini hakuelewa.
Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya.
Ndipo nikasema, "Eh, Bwana wangu."